Najua wote tunamwabudu Mungu, si ndio? Bila kujali dini zetu wala rangi zetu, wote tunamwamini nani? Tunachokifanya hivi sasa hapa ni jambo la kiimani ambalo mwisho wa siku litakuja kutokea. Nataka tufanye kiapo na ahadi, ahadi kwa nchi yetu na ahadi kwa maisha yetu wote, mpaka walimu walioko hapa. Tutafanya kitendo cha kiimani kwa ajili ya kuahidi mbele za Mungu. Sawa sawa? Tunaahidi mbele za Mungu na kuanzia leo tunaenda kuyatimiza hayo hayo tutakayoyasema. Tumeelewana? Wangapi wako tayari kuapa pamoja na mimi? Hata mimi nitaapa pamoja na nyinyi. Mimi ni Mtanzania, naipenda nchi yangu. Mimi ni Mtanzania, naipenda Tanzania kwa moyo wangu wote. Tangu leo nimechagua ushindi. Nitapambana, nitapigana, nitafanya juhudi, nisife mtu wa kawaida. Nataka siku nakufa nchi yangu na dunia nzima wajue ya kwamba nimeondoka. E Mungu nisaidie. E Mungu nisaidie. Siku ya leo, siku ya leo nimesikiliza maneno haya kutoka kwako. Ninaamini, ninaamini yameingia ndani mwangu na yatakaa, hayatatoka. E Mungu wangu, naomba unisaidie niipende nchi yangu, nipende viongozi wangu, nipende familia yangu, nipende Watanzania wenzangu. Nijue ya kwamba, nijue ya kwamba, nijue ya kwamba ninao wajibu wa kuijenga nchi yangu kwa faida ya vizazi vilivyopo na vijavyo. Niipiganie Tanzania, niitetee Tanzania wakati wowote nitakapotakiwa kufanya hivyo. E Mungu nisaidie. E Mungu nisaidie. E Mungu nisaidie. Kuanzia leo watoto wangu nawaomba na nawasihi, kwa sababu najua kila mtu aliyeko hapa amemaanishwa kufanikiwa maishani kwake. Mungu aliyekuumba hakukuumba ufe maskini, sio kweli. Mungu aliyetuumba amemaanisha watoto wake wote wafanye vizuri maishani, lakini vishawishi na shetani anaingia katikati kuzuia tusime ndoto zetu. Sitaki kuona katika watoto walioko hapa eti kuna mtu hajafanya vizuri maishani kwake. Najua tutakutana, lazima tutakutana. Tutakapokutana, Mungu akinipa uhai, usisahau kunisimamisha na kuniambia ulikuja na ukasema na nikabadilika na Mungu amenitendea muujiza. Tumeelewana? Tunajitahidi sana kama nchi kuleta maendeleo. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaamua ya kwamba elimu iwe bure kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha ngapi? Naomba mpige makofi rais wetu. Rais wetu ana mapenzi na nchi yake. Rais wetu anawapenda nyinyi sana. Ndo akaamua kwamba kuanzia leo hakuna mtoto wa Kitanzania atakosa elimu kwa sababu wazazi wake hawana uwezo. Kuanzia la kwanza mpaka kidato cha sita bure. Uongo kweli? Na ukienda chuo kikuu unapata mkopo. Uongo kweli? Yote haya yanafanyika kwa sababu tunataka kutengeneza jamii ya watoto waliosoma ili muwe na uwezo wa kuamua sawasawa kwa maslahi ya taifa letu. Nataka muielewe taifa lenu. Nataka muelewe nafasi yenu kwenye nchi hii. Msimwachie mtu mwingine yoyote Tanzania ijenge isipokuwa nyinyi. Msikae pembeni na kuachia wageni. Kuna shida ya kuachia wageni waje wakamate uchumi wa nchi yetu. Tusikubali. Sisi Watanzania tushikilie uchumi wa nchi yetu. Na tuseme, na mimi nitasema kama mbunge wenu, nitaiomba nchi iwape fursa wazawa wakamate uchumi wa nchi yao.
Sababu hatuwezi kuwa mashuhuda tu kwa Wachina, Wazungu, watu wa makabila, mataifa mbalimbali wanakuja hapa wanatajirika, sisi tunaendelea kubaki maskini. Nimekuja hapa kuambia hii ni nchi yenu, mjiandae kukamata uchumi wa nchi yenu ili nyinyi ndio mmeamua mabilionea wa nchi hii. Tumeelewana ndugu zangu? Msikae nyuma, msikae nyuma, lazima mshiriki. Kwa hivi sasa kipaumbele chenu cha kwanza ni kusoma, kwa sababu serikali imeamua kuwapa elimu bure, asiwepo mtoto atakayekomea njiani. Tumeelewana?
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.